Jina mengi, mara utasikia DX mai sikuwezi, mara ulifata show kidali.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko kuitikia kazi iendelee. Ndivyo ambavyo tunaendelea na kazi mbalimbali ya kulijenga taifa la Tanzania. Mimi naitwa Bakari Sue, niko hapa leo Temeke Mikoroshini kuzungumza na wasanii. Najua wasanii ni kioo cha jamii, kwa hiyo kama ni kioo cha jamii ni lazima waonyeshe wao kioo chao kinamulika vipi jamii. Niko na wasanii wa Singeli hii leo hapa, wataeleza kile kitu ambacho wao wanacho katika tasnia hii nzuri kabisa ambayo imeonekana kuburudisha watu wengi. Tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kadha wa kadha, na hivi sasa ninavyokuambia mziki wa Singeli umekuwa ni mziki mkubwa sana popote pale ambapo unaisikiliza. Hivi sasa wasanii wa Singeli wamekuwa pia wakifanya vitu vikubwa. Sasa hivi mziki wanaopeleka mbali wakina Manifongo na wengine ambao wanaonekana hivi sasa kufanya vizuri. Bana, kwanza mambo vipi kwanza?
Da, mambo good kabisa.
Uko poa kabisa?
Ah, niko poa.
Bana, hii ni Mandai TV. Hebu jitambulishe kwanza kwa faida ya watazamaji alafu tuendelee na mambo mengine.
Kwa majina, jina la mtaani natumia kama West Henry. Ila jina la kutafutia ugali natumia kama LC Brand.
LOC.
Yeah.
Kwa nini LOC?
LC, yani tuseme LC, yani nikikutajia maana yake, yani utaenjoy na utafurahi.
Yes, niambie.
Maana ya LC, L kama L, love, C care. Yani maana yake love and care.
Love Care. Nani ambaye unamlove cares?
Love. Ni mama yangu. Yani ni mama yangu, hamna mtu mwingine duniani zaidi ya mama yangu. Yani mama yangu mimi ndo namlove, yani ndo namcare, yani kwa kila kitu, yani pamoja na baba yangu. Kwa hamna mtu mwingine yoyote anomsumbua huyo mtu.
Yes, bana, niko na Love Care kama ambavyo umemsikiliza na umemtazama hapo kupitia Mandai TV. Love Care, wewe ndio una ngoma hii, si ndio eh? Inaitwa Pombe Ngoma, lakini umemshirikisha mwanao hapa Bwana Tiger, si ndivyo eh?
Yeah.
Na wapo ambao umeongozana na uongozi wako. Kwa faida kwanza tuwatambue nao ni wakina nani ambao tuko nao hapa, alafu twende kwenye lengo ambalo kikubwa ni kutambulisha ngoma ambayo hii leo ndio unataka kuipeleka duniani ama kwa wananchi wako ambao wanatamani kuisikiza, si ndivyo?
Yeah.
Kaka, kwa majina kwanza tuanze hapa.
Da, mimi kwa majina bro naitwa Tiger Shirofu, ila almaarufu mtaani natumia Posta Januari, ushaona.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa katika mziki wangu jina natumia almaarufu kimtaani vile vile, na katika social media natumia kama Tiger Shirofu. Ya, hivyo yani.
Sawa, tarudi hapa. Kiongozi, naona kwanza yes, mramba kweli kweli eh.
Kawaida kawaida kiongozi.
Yeah, jitambulishe kwa faida ya watazamaji wa Mandai TV.
Bwana, mi naitwa Jailani, kwa jina la kazi naitwa Jairil, kwa jina la star yani mtaani naitwa Ankali.
Wewe ndio unamwaga mavumba, manager, si ndivyo?
Ya meneja wa LC Brand na Tiger.
Halo, mnapendeza sana.
Nashukuru Mungu.
Ndio kwanza tumeanza, je, tukichanua itakuwaje?
Mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa mazuri.
Kaka, kwa majina kwa faida ya watazamaji wa Mandai TV.
Okay, kwa majina naitwa Hasani Abdalla.
Ndio.
Hilo ni la kliniki, la kadi yani.
Yeah. Yeah.
Ukienda kuchukua kitambulisho cha NIDA, cheti cha kuzaliwa na vitu vingine hivyo.
Cheti cha kuzaliwa, yeah.
Ila kwa majina ambayo nautafutia ugali na kunifanya leo ninakuwa hapa na linaenda duniani sasa. Natumia Makili Kamasta. Ya ni mwana M Brand, unapozungumzia M Brand kama M Brand ndo mwenyewe M Brand hapa. Ya ikiwa kama hivyo pembeni hapa kama alivyozungumza awali ni assistant wangu napokuwa sipo na majukumu mengine anakava hivyo. Ya.
Si vizuri. Na tupo na nani na hapa?
Kwa majina naitwa Goodluck Balotelli. Jina la kutafutia ugali kama hivi naitwa Gozo TZ.
Wewe ni nani kwenye
Mimi ni marketing manager kwenye masoko, promo, kila kitu na deal nao na M-Brand ya.
vipi masoko yanaenda?
Yanaenda tumeanza mdogo mdogo mpaka hivi unaona kazi inaenda mbali.
Sawa, tutarejea huko kwenu. Kwanza utambulisho tumeshafahamu tuko na kina nani hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tumefahamu tupo na watu ambao ni wakubwa katika tasnia hii. Bwana mtazamaji wa Mandai TV, tunatambulisha ngoma hii leo hapa. Tuko na LOC ambaye yeye atatambulisha ngoma yake kwamba ili tuweze kuipokea, kwa sababu support yetu sisi ndio ambayo itatufanya tuweze kumfikisha pale ambapo anahitaji kufika. Unajua support ya mashabiki ni kubwa sana katika swala lolote, hususan katika tasnia hii ya muziki. Bana, kwa nini Pombe ngoma yako? Ngoma inaitwa Pombe. Kwa nini?
Kwa kweli, Yaani mpaka naifikisha ngoma inaitwa Pombe. Yaani kimaisha, kimtoto wa kiume ukiishi bila mwanamke inakuwa ipo kabisa katika tasnia sasa hivi. Na ndio maana nimetoa hii ngoma, kuna mwanamke nilikuwa nampenda sana. Akawa ananisumbua. Afu mimi kusumbuliwa kwenye mapenzi mimi sipendi yani. Kwa hiyo mwanamke ndo kanifanya nimetoa ngoma ya Pombe. Yaani kwa ajili nimetokea kumpenda sana moyoni.
Kwa hiyo idea ilikuja kwa baada ya kuwa unasumbuliwa na bibi mama, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ukaona mtu wa kumshirikisha kwa haraka ni Tiger. Kwa nini Tiger na si msanii mwingine yoyote?
Huyu Tiger huyu, yaani blaza yangu nimetoka naye mbali sana. Sio kwenye mziki, yaani kawaida mtaani mtaani tumecheza mpira sana. Kwa hiyo nilivyoona anaimba, nilivyosikia anaimba, nikaona da, huyu ndo mwanangu mimi wa kusema niimbe naye kitu kiwe kizuri. Nimeenda kumpanga, kafurahi, kasikia kitu changu, kasema basi tuenda kufanya kitu. Tumechukuana, meneja yangu kanisaidia huyo. Ndio kitu kimetoka hicho. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naona nipo good na mwanangu, na mpaka sasa hivi group yetu ni M Brand ipo good na tunaendelea kuishi.
Sawa. Nani ambaye amecharaza labda ku mashairi nini? Ni wewe mwenyewe au producer amefanya mcharazo zaidi?
Kwa kweli kwa kuangalia micharazo ni mimi, ila sema asingekuwa producer kisinge kisikika hiki kitu. Kwa hiyo producer mimi nampa pongezi yani kwa kunifanyia kitu kipo mbali, maana producer yenyewe kasema hiki kitu yani kipo good, yani hamna kitu kama hichi hapa duniani kiliotoka. Yani nashukuru Mungu kwa huyu producer.
Okay. Labda tufahamu kwa ngoma umeifanyia wapi, studio gani na vitu kama hivyo.
Ngoma nimeifanyia kwa Mkane Beat. Kwa kampuni yao inaitwa Advance Brand.
Advance brand.
Yeah.
Na watu wanazipataje hizi ngoma? Ujue wasanii ambao machipukizi mara nyingi sawa na management ambayo ipo hapa, lakini imekuwa kuna shida kubwa sana jinsi ya upatikanaji wa ngoma zenu.
Ndio.
Watu wanaipataje?
Kwa ngoma yangu mimi inapatikana Sky Mtu Hatari. Kwa hiyo ukiandika Sky Mtu Hatari YouTube unaipata ngoma ya Pombe.
Sky ni nani?
Sky huyu ni msambazaji nyimbo. Kwa hiyo mimi ndo mtu ananisaidia na sambaza nyimbo. Mwanangu anaenda kuongea na maana ni rafiki mwa mwanangu, kaenda kumpa iko kitu kakisambaza mpaka sasa hivi kipo juu sana. Yeah.
Kwa manufaa ya ngoma umeona imetembea ambavyo ulikuwa unatarajia?
Kwa manufaa mimi naona imetembea sana. Mpaka mwenyewe nimeenjoy, yani nimefurahi.
Yeah.
Afu sijawahi kudhania hiki kitu. Mimi muigizaji.
Yeah.
Yaani nipo katika uigizaji na niko vizuri sana na nina movie na zinaendelea kutambatamba huko.
Sasa.
Ndio maana nikaona haiwezekani mimi niwe katika movie afu na kipaji chingine. Kwa hiyo nikaamua kuingizia, niko na mwanangu tumeingizia kitu good.
Bwana Tiger, mambo vipi?
Kama kawa.
Baada jamaa anakupandia hewani, wewe bwana kuna ngoma tutaka tukaifanye mwanangu. Kwanza wewe ulikuwa upo tayari ama ndio ile kwa sababu tayari wewe ushapiga hatua, maringo yakawa mengi ama?
Hamna, unajua in short ipo vipi? Short kwamba dogo alinicheki, ushaona eh? Nakumbuka siku hiyo nilikuwa katika jambo langu la show. Umeona, niko Kigamboni kitu kama hicho. Alinicheki, akanipanga blaza, mimi kuona ukirudi kuna jambo nataka tuongee hapa tuzungumze, kuna kazi ambayo tuifanye. Ushaona? Ila sikujua ni kazi gani kwa sababu hata mwenyewe sikujua kama dogo anaimba, ushaona? Kweli. Kwa niko zangu mtaani, dogo akaja mtaani pale, blaza bwana mimi na kitu changu, nikamwambia yeye nipange nielekeze. Ushaona? Kweli akachukua redio akanisikilizisha, blaza mimi ngoma yangu hii hapa bwana, nataka tufanye kazi. Nikamwambia sasa tufanye kazi gani, mbona ngoma ishaisha hii? Ushaona? Akaniambia hamna, kwa sababu wewe umesogea, ushaona? Kuna hatua ambayo mimi sana nimeanza katika mambo ya dance, ushaona? Nimefanya dance kwamba nimejuana na watu kibao, nishafanya ngoma na kina Diamond ya, nisha dance katika ngoma zao, nisha dance katika ngoma ya Simba mwenyewe.
Diamond Platnumz Simba.
Nisha dance katika ngoma zake, Rayvanny nisha dance, ushaona?
Sasa.
Nishafanya ngoma kibao. Kwa hiyo kwamba nina watu ambao hata nikichukua kitu changu nikikipeleka au nikikitupia mtandaoni kwamba wananifuatilia. Kwa sababu zangu mimi zote zimeangusha K. Ushaona? Dogo kule akanifuata. Akaniambia bwana brother, tukifanya kidogo utanisaidia hata mimi nitafanyaje? Nitaenda. Nikamwambia poa, haina noma tufanye. Tukaandika mashairi fresh, tukaenda studio. Jamani ilikuwa kama wiki moja tuliacha hivi. Tukaenda studio tuka tujuzi na Mkane pale. Tukakaa kwa sababu Mkane ananifahamu vizuri, nafahamiana naye, akaniambia fresh haina noma. Hakuna ubadi kwa sababu mwenyewe ni mtu ambaye anasogea, basi tufanye tu kazi. Kweli akaeka biti, kweli biti kazi imeenda fresh nini. Nikafanya naye ngoma, ila mwenyewe nilienjoy.
Kwa sababu kanifuata na kitu ambacho ni kizuri na nimekisikiliza kweli, nikajua bibi wangu lazima ataenda. Kwa sababu ni kitu kizuri na ngoma imejaa, biti limejaa. Ushaona? Tukatia vocal fresh, ngoma kali. Basi kama mchongo kama hivyo dogo janja akachukua kaipush nini, mwenyewe nikawa naisikia sikia tu mtaani kaona right fresh tu haina noma kwa sababu mdogo wangu kapambana. Basi dua.
Na idea ya Pombe alivyokupa wewe ulipokea kwa asilimia ngapi?
Da. Mimi bwana kwa idea Pombe alivyonipa nilipokea kwa asilimia 97. Moja nilikopo ya kwangu, moja ilikopo ya katika yeye mwenyewe jinsi anavyoiamini, nyingine nimemwachia Mungu tu.
Na katika mistari yako wewe umehusika kuchora au jamaa ndo alikuwa kamaliza kila kitu bwana LOC?
Hapana. Mimi mistari yangu nilichukua mimi mwenyewe kwa sababu awali hapo, kwa sababu nilivyokaa huwezi kuchukua tu mistari moja kwa moja kwamba ngoma imeletewa pap, oh ngoma hii hapa, uchukue tu mistari yako, hapana, kwa sababu ngoma inapozungumzia maudhui yake tofauti na jinsi ambavyo mistari yako utakuwa nayo kichwani. Ushaona? Tukakaa chini kwa mdogo wangu, ngoma ndio hii, basi haina noma. Kesho njoo tufanye. Nikachukua nani daftari nikaandika, nikatoa mistari kulingana na ngoma maudhui yake anavyotaka. Kweli ikawa mchongo. Ina maana kwamba ngoma nimeandika mimi mwenyewe kipande changu na mwenyewe akaniletea cha kwake, ikawa fresh. Hivyo yani.
Kwa hiyo sasa hivi tuna dance au tumeacha?
Hapana. Hapana hujacheka kwamba tunajua bwana mwanaume bwana mtafutaji, ushaona kwamba tunatafuta ugali, tunajua. Afu zote ni sanaa. Ina maana kwamba una uwezo kuja huku ukafanya, huku ukafanya. Japokuwa nasema mshikamali mmoja mporonyo, lakini si kweli. Ushaona? Isipokuwa kwamba unategemea na mwenyewe ufusaji wako, kwa sababu huwezi jua kwamba leo utaangukia wapi. Nimefanya huku kwenye dance, huku dance huku imenipa fresh, imenilipa. Nikaona ngoja kwa niingie kwa mdogo wangu, mdogo wangu kanifuata, tufanye kazi. Kwa hiyo mimi naona sijaacha, nipo kule kule fresh yani.
Bwana LOC, soko unalionaje kwa upande wako kama ambaye msanii chipukizi ambaye hivi sasa umeingia mtaani?
Kwa mimi soko mimi naliona lipo vizuri sana. Kwa soko tu, mimi naona ipo good.
Wadau wamekupokea shangwe kama lote kwenye vigodoro nini ama?
Ya, ni lazima yake huu msiba sio kitoto, ni msiba mkubwa. Yaani hata akikaa Meja akiusikiliza ataona
Unajua kweli kweli huyo mwanaume.
kuna watu wamekuja wengine wa kumsumbua akili.
Na kuna mtu ambaye ni role model wako kwenye Singeli ambaye unamappreciate sana? Sababu tunafahamu kila mtu ambaye anakuwaga na role model wake. Hata mimi pia nina role model wangu.
Ya. Yaani kwa mimi naona Mudi msanii. Yaani Mudi msanii mimi nikikaa nikimsikiliza,
Okay.
mimi namuona yuko good sana. Na kanifundisha vitu vingi yani. Hata kama sija kuonana naye, maana mimi kwenye nyimbo nimeanza kusikiza nyimbo za watu. Nikaona hii nyimbo iko good nisikilize, ukapandaje, kafanyaje, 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 na mimi nikaamua kutengeneza kitu changu kimekaa vile vile. Hata mwenyewe alivyokisikia akaona Hata kama nijui lakini kakisikia akaona hapa kuna kitu hapa. Tusipoangalia hapa mambo atakuwa mengi.
Bana, huyu ni LOC, lakini pia kuna Tiger, ngoma inaitwa Pombe, imekuwa ni ngoma safi ambayo inafanya vizuri katika mziki wa Singeli. Bana, hebu Tiger na LOC, hebu vionjo kidogo, hata mtazamaji naye kapela kidogo, alafu tutapata kitu ambacho kipo vizuri zaidi.
Wana majina mengi, mara utasikia dia ex mai siku s, mara ulifata show kidali. Sijuti kukupoteza umebaki jina, kitabu cha mapenzi nimefeli toka zamani, kope kucha kubandika leo nashindwa. Walikufatafata wakakoga kama bahari, na kula na nenepa, nalala vizuri moyoni sina presha, umetia kiburi o mapenzi. Hayo yote umeataka mwenyewe. Hayo yote umeataka mwenyewe.
Umeataka ndo shemeji yetu ndo kayataka sasa.
Ya.
Mwanangu, ngoma kali, ngoma kali sana.
Okay. Embu toka hapa usinisumbue, mina mengi ya kufanya. Embu toka huko mkuki kwa nguruwe, ya nini kudhalimishana? Mwenzako naogeshwa marashi nafushiwa, napikiwa visupusupu kwa wenzako kika mindo wa kukandiwa, au litaka nipige pu yeah.
Hello. Ujue kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukafanya, sawa eh? Labda meneja, tuna watu kichupa vipi? Video, unajua ngoma imekuwa audio tu, sawa eh? Na tunatambulisha audio. Kwa nini sio na video moja kwa moja? Kwa sababu video imeonekana sasa hivi watu wengi sana unaweza ukafanya audio na video ikakusaidia sana kuweza kutembea katika soko la hivi sasa.
Okay, sawa.
Video ipo kwenye mipango kwa sababu tulifanya ngoma tukaisikiliza kwanza, management ikakaa, tusiachie kwanza tuisikilize, tuipeleke kwanza mjini, watu waisikie waone wanaipokea vipi. Kweli watu wamepokea, kajaribu kusikia comment tofauti tofauti, kwa sababu sio kila unachokifanya watu wataki appreciate, no. Tukasubiri kwanza kesho na kesho kutwa itakuwaje. Kweli tumeona watu wamekipokea, mtu ana imani kitu hao wana vitu vikubwa sana, kwa sababu ilikuwa kumpata LC na kumpata Tiger ilikuwa ni sio jambo la mchezo, kwa sababu huyo amevuliwa kwenye kwa mtu. Umeona kweli, kakaa management kaongea hivi na yeye akaona mchango wangu, kwa sababu kuna baadhi ya watu before nilishawasaidia saidia, lakini wakaja wakaleta mambo ya namna gani. Lakini mdogo wangu akanifuata akaniambia, blaza, naomba hivi na hivi na nini. Kweli nikafikiria, nikamwambia nipe. Kweli tukafanya mazingira hivi na hivi, tukaingia studio tukafanya. Kweli kukipeleka kitu mjini watu wakakipokea. In short watu wanajishoot ile kama Snapchat hivi nini vitu tofauti. Nikaona hivyo. Kwa hiyo program ya video ipo na nafikiri next week tunaweza tukaiachia video na imani utaipata, kwa sababu nyinyi watu wa media bwana ndio watu ambao mnatufanya sisi tunaenda kule. Na imani utakipata, lakini tu kikubwa zaidi mimi nadili sana na watu wa media. Pia natanguliza shukrani zangu nyingi sana sana kwa management yangu, japo mimi ni mkubwa, lakini unaweza ukawa mkubwa, unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini weka hizo pesa zione zitafanya wapi. Lazima uwe na timu ambayo inakusupport na kukupa mshikamano ili uweze kufika kule. Na pia zaidi na zaidi mimi na muomba sana Mungu bro. Mimi naamka usiku na swali, ya ni imani yangu ya Kiislamu inanipa kwamba nikimwomba Mungu, Mungu ndo anajibu. Kweli nakuja namuomba, anao yani naona ni mafanikio yani, kwa sababu brother mimi ukiachana na swala la kumanage, mimi naigiza. Nishapita vikundi vingi sana. Ya ndugu yangu hapa analijua hilo toka miaka hiyo ya nyuma huko. Tangia askari anavaa bukta hivyo, lakini nimeaso sana hivyo, nimehangaika huku na kule, lakini tangia niwapate wa madogo kuna baadhi ya kitu nakiona sasa. Naona kweli hata nikitia mzigo wangu hapa naona fresh. Alafu madogo wana nidhamu kwamba bwana meneja tunafanya hiki tunafanya hiki. Sometimes naweza nikafanya kitu nikajiona nipo perfect, kumbe nakosea, lakini wananifuata kama kaka, bwana blaza, tunafanya hivi tunafanya hivi tunafanya hivi. Kweli napokea, mwisho siku tunakuja tunafanya tunafanya. Zipo nyingi blaza, zipo nyingi sana za kufanya, yani nyingi nyingi nyingi. Hii tu kama sample. Mimi na imani watu wajipange, ya au wana hivyo wajipange. Sawa, wapo wengi sana wanaimba singeli, kuna wakina Nagwa, MC Balaa, wakina Meja Kunta, wote ni wadau wa Temeke, lakini mimi na imani kuna wakina Kinata MC au Makonde au watani zangu kutoka Mtwara huko.
Wakina Kinata sasa hivi wamekuja.
Mimi na imani hawa madogo watawafanya wao rudi Mtwara waende wakaendelee kulima korosho. Amini ninachokuthibitishia bro. Ya, uwezo unajieleza, unajua uwezo, in short uwezo unajieleza unajua. Waimbaji wapo wengi sana. Wengi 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 wengi. Lakini mimi ukisema role model wangu leo nawaangalia wa madogo. Mimi na imani hawa ndo karata yangu. Yaani hawa ndo nimelamba dume. Lakini hao wengine wanawasikia naona kabisa ladha zenyewe za kawaida ndo zile zile, lakini madogo wanaimba vitu ambavyo vinaeleweka. Na ndio maana napata morali yani ile kweli najiona na mimi sasa meneja sasa hivyo. Na mimi nikikaa na vimba na tuna.
Sawa, labda tutarajie wakina LC wengine, wakina Tiger wengine, ama ndio tumemaliza?
Unajua unapolima robo usitegemee utavuna eka, utavuna ile ile robo. Kwa hiyo tumeanza labda na eka. Unapofanya jambo sio tena ile kurupu kurupu, mdogo mdogo. Wanaweza kupatikana wengine, wanaweza wakapatikana wengine tena wakaja wengi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema nendeni duniani mkazaliane pia msaidiane. Akitokea mtu kweli misingi nidhamu, leo tunaona lebo kubwa. Mfano mtu aweza akatoka tu from nowhere akaenda Konde Gang au akaenda WCB Wasafi au King Music wakampokea tu, lazima kuna kuwa na protocol zake. M-Brand nina protocol zake, lazima ukifuata fuata sheria hizi. Ukizingua na sisi tunakuzingua. Wewe mtoto, mimi mkubwa, ukinizingua na kuzingua, afu maisha mengine yanaendelea.
Ukizingua tunazinguana, si ndio? Wewe ndio muasisi wa M-Brand.
Tunazinguana. Ya, mimi ndo mwasisi wa M-Brand nikiwa na Ankali hapo, pia na marketing manager ambao ndo anafanyisha mazingira hapo Bwana Gozo kama alivyotambulisha hapo awali.
Kila kisha kitu kinaenda, sio mpaka muwe watu 100 ndo kitu kiende. Tunaona leo tunazungumzia Temeke, kuna mtu anaitwa Saidi Fella, alikuwa na Saa Nature, Msitu wa Vina, walikuwa wawili tu, lakini wakaisimamisha Temeke na ilitulia, yani Tanzania ilitulia na mpaka sasa hivi imetulia. Tumeona leo wametoa wakina Moto Bendi, wakina Asilei, wakina Mbosso, kina nani, hivyo ni mtimu tu. Kwa hiyo hii timu ya watu watatu, japo hapo watu wengine wana support hivi, lakini hii timu ya watu watatu mimi na imani inaweza ikafanya vitu vikubwa na ikaleta mapinduzi ya mziki. Lengo langu mimi nihakikishe Temeke inafika asilimia kadhaa kimziki.
Sawa sawa bwana, hilo ndio lengo lako. Lakini bwana Masoko, natamani kukuuliza mambo, si utatusogea hata kwa upande huu hapa ili kameramani akuone vizuri.
Yeah.
Tunampata hapo eh? Director Ndauka tunampata eh? Sawa. Kwa nini tusiwe na akaunti yetu ya YouTube?
Hilo
Yaani naona process imekuwa ndefu. Kwa nini tuwape wao watupublishie vitu vyetu? Kwa nini tusiwe na akaunti yetu?
unajua sasa hivi hizi account za YouTube zina mambo mengi eh. Unaweza ukafungua kiholela ukajikuta mwisho siku umeipoteza. Unatakiwa kuisajili. Alafu isitoshe ndio kwanza tumepima upepo kwa kazi yetu moja, watu angalia wanaichukuaje, maana mashabiki wanaichukuliaje poa. Nimeona hawaichukulii poa, wanaona kazi kazi. Mimi naamini watajamba sana mtaani. Amini hilo bro. Yaani wenyewe tunajiweza kazi kazi, timu upendo, familia sisi. Naamini soon tunafungua account yetu ya YouTube hadi mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi tunatengeneza kwanza jina ili iwe rahisi zaidi.
Sawa, kwa jinsi ambavyo sasa hivi sasa unatengeneza jina kwa kutumia sehemu nyingine, labda njia gani ambazo zaidi mbali na kupublish kwenye advance, nimesema advance ndio eh?
Advance ni sehemu tuliofanyia ngoma kama ngoma, yeah.
Sehemu ambayo imefanyia ngoma, si ndivyo? Kwa hiyo kwa YouTube sasa hivi mna publish kwa upande gani?
Hiyo ni kwa Sky mwanangu, mtu mbadi, tumeweka audio tumeweka, lakini nafikiri mpaka tukishoot video, Mungu akijalia, panapo majaliwa tutakuwa na account ya YouTube.
Sky sawa sawa. Ya, hilo itakuwa jambo jema sana kwa sababu YouTube pia itakuwa inawaingizia nyinyi mapato ambayo mtakuwa mna, yani ndio itawasaidia pia kwa namna moja ama namna nyingine, sawa sawa.
Yeah. Nyingine. Yeah.
Labda kwa mtaani mapokeo kuweko kama bwana Masoko, unaonaje muziki umepokelewa vizuri?
Kabisa, sababu library zote ukipita hadi sometimes naona hapa na kazi kubwa sana kuonyesha uwezo wangu kuwafanya masoko yao madogo waonekane usifanye kazi kindezi.
Unasema yes.
Kwa library, pikipiki, kila sehemu, ukienda kwenye vigodoro ndo usipime. Sometimes mi pia ni mwigizaji mzuri pia, nadhani kuna baadhi watu wananijua pia wana sura.
Sawa sawa.
Na hata tukiwa tunafanya mashamba yetu naona hata wenzangu wanachukua vile wanapiga ngoma hata mara tatu. Unajua naona kabisa wazalendo kweli tuna support cha kwetu. Yeah, blaza.
Vipi simu za show zinaita au wewe mwenyewe unawatafuta?
Kabisa. Kabisa, sometimes ndugu yangu ananiambia kuna balaa anatakiwa, akiniambia sasa tukienda haraka haraka vishow hizi ngoma hazijakuwa, na tufanye ngoma moja tuanze kufanya show ukaja ngoma nyingine, usionyeshe watu kama tumejaribu, tunafanya. Tusiwe na haraka na show, hata tukija kutaja dau letu mtu aseme kweli na haki ya kuwalipa vijana hii hela. Hatuna haraka, ila naamini kazi ipo kubwa sana. Kuna ngoma nyingi sana bro. Nyingi. Hii yenyewe ndogo sana afu sio kali, ila watu wanaielewa.
Sawa sawa. Kwa tutarajie nini sasa kwenye upande wa masoko zaidi kikubwa kwa mashabiki, lakini pia kwa ndugu zetu ambao wameanza safari yao ya muziki?
Wategemea makubwa. Amini tunapofanya leo interview, next time ikiwa interview kama leo utaona mabadiliko makubwa sana.
Asante sana.
Yeah.
Haya bwana, labda kwa upande wako kwa sekunde kadhaa, labda na wewe assistant, sababu mkuu ameshaongea hapa, la kuambia mashabiki
Mimi kama cha kuongezea kwamba wasubiri kazi zaidi ya hii. Kazi zinakuja, kazi nzuri zaidi ya hii.
jiwe juu ya jiwe.
Jiwe juu ya jiwe. Tia tuweke, wazungu wanaita back to back. No comment.
Sawa bwana. Sasa nirudi kwako LC kwa kumalizia, ili tuweze kuhitimisha huu mjadala ama interview ambayo tuko nayo hapa. Kwa mashabiki wako unawaahidi nini ambao wanakufuatilia wa LC?
Kwa mashabiki zangu mimi nawaahidi hiyo ngoma utakuja kutoa nyingine. Hiyo ndo atakuja kuniona mimi sifai. Yaani ndio hivyo tu mashabiki zangu nawaahidi kitu kama hicho.
Na kwa bibi mama ambaye umemwimbia Pombe, ye ngoma amesikia na labda kuna mabadiliko fulani ambayo amepata kwa sababu alikuwa anakuzingua, au ndo umeshapiga chini umetafuta mama ambaye akusema?
Kwa kweli Ujue mateso, yani siku zote binadamu sisi tumeumbwa na mateso, lakini mateso yangu mimi najua kuyavumilia.
Ni sasa.
Mimi nimeamua kumpiga chini.
Piga chini.
Ya, kwa sasa hivi niko single.
Lakini ngoma kaisikia.
Ngoma kaisikia na kuelimika, sijui kama kaelimika. Kama mtu kama hajaelimika mimi naacha.
Akirudi labda taka bwana LC ushakuwa star, oh mimi sijui.
Ah, huyo sasa kapata hela, hajapata mapenzi. Huyo kapata hela huyo.
Ah, okay. Kuna juu jingine ambalo linakuja labda wadokezee labda au manager
Ya. Ah, hiyo bana mimi sitaki uisikie hapa. Mimi nataka aisikie tayari kitu kishatoka.
kitu kishakuwa fresh eh.
Ya, eh.
Bwana Tiger, kwa kumalizia Tiger, labda na wewe una lipi la kuambia mashabiki zako kwa haraka haraka labda?
Bwana, kwa mashabiki zangu wategemee vitu vizuri kwa sababu na imani kwamba nimeanza mdogo mdogo na Dogo Janja hapa, nimefanya naye kazi hapo. Na imani kwamba zitakuja kazi zangu vile vile watazisikiliza. Ila kwa sasa hivi kwanza nimeamua kwanza nitulie kwanza katika management moja nifanye nao kazi ikiwa kama M Brand, ushaona?
M Brand, yeah.
Na vile vile kwamba wakae katika mkoa wa kula kama soko pale kuongea, assistant alivyoongea na manager kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vitakuja na wakae tayari mkoa wa kula. Yaani kwamba ni kitu kikubwa sio kidogo. Yaani kwamba wakawa kina Meja, sio kina Sholo Mwamba, ama sio kina nani wa kina nani. Yaani kwamba wakae kwamba hakuna tunamwandafia yani. Yaani sasa hivi kwamba wakae mkoa wa kunya.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Sawa. M Brand hatuna account ya YouTube, sawa eh? Labda kwa wewe msanii kuna social network, sawa? Tunatumia ni social network gani? Tunakupataje watu Facebook, Instagram au Twitter, whatever.
Ah, kwa kunipata mimi kwa sasa hivi bado. Ila FB nao bado.
Facebook,
Kwa ajili sasa hivi kote huko bado.
Instagram.
Ila kwa
Yeah.
Unajua kwa nini tunafanya hivyo?
Ndio.
Inawezekana alikuwa na account ile za mwenyewe binafsi nje ya kazi.
ya.
Kwa hiyo tunapofanya kazi naweza baadaye watu wakaja kumuona kama mbona hayuko ile kisanii. Kwa hiyo kuna account tunategemea kuzifungua chini ya management.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama LC Brand, kama Tiger Shroff, na maana watu watakija kuona hata kama ukiona kabisa huyu hapa ni kweli yupo M Brand. Amini hilo bla.
Basi sawa, hiyo itakuwa nzuri kwa sababu hata tunapopata ofa za show zile ni rahisi wale watu ambao wanadhamini hicho kitu kuweza kumtembelea na kufahamu kwamba huyu ni mtu wa aina gani au ni mtu ambaye ana nini. Bana Tiger, umesema wewe ni mkongwe at least kwa labda wewe akaunti zako labda kwa haraka haraka tujue tunakupataje.
Yaani kwa mimi hapa Facebook unanipata kwa Costa Januari, kwa Instagram unanipata kwa Tiger Shroff, kwa YouTube vile vile unanipata katika jina la, kwa sababu zamani nilikuwa natumia katika ule mfumo wa dance, ushaona, na zote zimetembea kazi zangu, unanipata kwa Kings Republic Dance. Ushaona, unapata kazi zangu. Ila kwa sasa hivi tumeanza na mfumo mpya kwamba tunafungua akaunti yetu mpya ya M Brand ambayo itakuwa official kwamba watazamaji wakae mkao kula kutumia akaunti hiyo tu basi. Ina maana kwa kwingine watulie kwanza dina Instagram na Facebook basi.
Kuna collab kubwa inakuja tofauti na hii nyingine yani, ama ndio utapiga mwenyewe?
Ah, ipo hiyo.
Sawa.
Ya.
Sawa na Tiger.
Eh, kama kawa.
Sawa. Meneja, hatuna mpango wote ku
Mazingira mengine yanakuwa poa.
Basi sawa, na imani mtazamaji wa Mandai TV umepata kuwafahamu wale wote ambao tulikuwa nao hapa na wameeleza kwa kile ambacho wanacho. Tulikuwa naye LC pamoja na uongozi wake mzima ambao hii leo hapa walikuwa wakitambulisha ngoma yao. Ngoma inaitwa Pombe, nenda sasa hivi kaitazame kupitia Sky.
Mtu hatari.
Sky Mtu Hatari kupitia YouTube, si ndivyo eh?
Ya.
Hivi sasa nenda kaitazame, na hivi sasa ni audio, lakini kama ambavyo meneja amezungumza kwamba wako mbioni hivi sasa kuweza kuachia video ambayo itakuwa nao inafanya vizuri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwanzo ni mgumu, mimi naamini watafika pale ambapo wanahitaji kufika. Juhudi zinazalisha kile kitu ambacho unahitaji kukipata. Hii ni Mandai TV, ingia Instagram, Facebook kwa jina hilo hilo la Mandai TV. Utaweza kufahamu mambo mengi na kupata habari mbalimbali ambazo wewe mtazamaji unatamani kuzipata. Mimi naitwa Bakari Suya, nyuma kamera alikuwepo director Ndauka. Hadi wakati.